Info Channel. Subscribe now.
Taasisi ya Elimu Tanzania TETI kwa kushirikiana na ujumbe kutoka Korea Kusini leo hii Novemba 8 wamegawa vifaa vya TEHAMA katika shule ya sekondari Kimbiji iliyopo Kigamboni jijini Dar es Salaam. Akizungumza wakati wa kukabidhi vifaa hivyo, mkurugenzi wa utafiti, habari na machapisho wa Taasisi ya Elimu Tanzania Bwana Kwangu Masalu amesema shule ya Kimbiji ni mojawapo ya shule zilizonufaika na mradi wa Korea E-Learning Improvement Corporation ulio chini ya ofisi ya mji wa Gwangju Metropolitan ya nchini Korea na una lengo la kuboresha elimu nchini katika eneo la TEHAMA. Kwa upande wake, mwakilishi wa jopo la Korea E-Learning Improvement Corporation Kim Chi-gong amesema wamekuja nchini kwa lengo la kuwafundisha walimu wa Tanzania masuala ya TEHAMA ili kuendana na kasi ya ukuaji wa sayansi na teknolojia.
Mradi huu unaendeshwa katika nchi 17 zikiwemo za Afrika na Mashariki ya Mbali. Kwa upande wa Tanzania, Taasisi ya Elimu Tanzania kupitia Wizara yetu ya Elimu iliingia mkataba wa makubaliano na ofisi ya Gwangju Metropolitan ya Elimu, na mradi ulianza kutekelezwa mwaka 2021 kwa kuanza kuwafundisha walimu na wakuza mitaala wa Taasisi ya Elimu Tanzania. Mradi huu unaendeshwa katika kutekeleza malengo makuu matatu. Lengo la kwanza likiwa ni kuwajengea uwezo walimu wa shule za msingi na sekondari namna bora na sahihi ya kutumia maudhui ya kielektroniki. Lakini pia ni kuandaa walimu ili kuweza kuwasaidia wanafunzi kujifunza vyema somo la TEHAMA ambalo sasa lipo linatekelezwa katika mitaala yetu ya elimu ya msingi hapa nchini. Mpaka sasa mradi huu umeshanufaisha shule sita, kwa maana ya shule ya Kimbiji iliyopo katika halmashauri ya Kigamboni, shule ya sekondari ya Kimbiji, lakini pia shule ya msingi ya Tegeta iliyopo katika halmashauri ya Ubungo. Shule hizi zimepokea vifaa vya kielektroniki, kompyuta za kisasa, electronic podium, projectors, scanners na vingine vingi ambavyo vinatumika katika ujifunzaji na kufundishia. Lakini pia walimu wamepewa mafunzo. Walimu 50 wa Kimbiji na walimu 40 wa Tegeta A walianza kupatiwa mafunzo kwa njia ya mtandao. Lakini pia mwaka huu mwezi wa 8 mpaka mwezi wa 9, baadhi ya walimu wa Tegeta A na walimu wa Kimbiji walipata fursa ya kuhudhuria mafunzo ya ana kwa ana kule Korea Kusini. Huu utakuwa ukiongeza shule mbili mbili kwa kila mwaka, kwa maana ya kupatiwa vifaa vya TEHAMA ili kuweza kutekeleza mtaala ambao utaanza mwakani kama ilivyoelezwa kwamba sasa hivi tayari TEHAMA ni kipaumbele katika mitaala yetu ili kuwajengea wanafunzi uwezo wa kuweza kumudu zile stadi za karne ya 21. Kwanza niseme kwamba taasisi inaendelea kuratibu matumizi ya vifaa hivi na utunzaji wake. Nishukuru tena sana kamati za shule kupitia wenye viti wa bodi za shule na wakuu wa shule ambao wameshiriki katika mradi huu. Tunawashirikisha toka mwanzo, kwanza kupokea mradi na kufanya wa kwao, kwa maana ya kwamba kuhakikisha vifaa vinatunzwa na vinatumika kwa muda mrefu. Lakini pili, Taasisi ya Elimu Tanzania inatoa mafunzo na kuelekeza walimu na kusimamia ratiba za kuhakikisha kwamba wanafunzi wanapata fursa ya kutumia vifaa, lakini pia walimu wanapata fursa ya kuendelea kuvitumia na kuandaa masomo kwa maana ya kuwawezesha wanafunzi na kujengena uwezo wao kwa wao. Hivyo kama taasisi, pamoja na kwamba tunasimamia mradi wenyewe, lakini pia bado tunazisimamia na shule kuhakikisha kwamba vifaa vinaleta tija iliyokusudiwa, kwa maana kwamba vinatumika, lakini pia vinatumika kwa usahihi na vinatumika kwa wanafunzi na vinatumika kwa walimu, kwa ulinzi shirikishi ambao wenye viti wa bodi kupitia na kamati zao za ulinzi na usalama wa eneo husika na wakuu wa shule, vifaa wanavilinda ili vichukue muda mrefu zaidi na vinufaishe wanafunzi wengi na walimu wengi zaidi.
우리 선생님들이 우리 킴비지 선생님들의 정보화 역량 강화를 위해서 여기에 오셨습니다.
Na katika kundi la kwanza kuna walimu 6 kutoka shule mbalimbali za mji wa Gwangju ambao wamekuja kushirikiana na kuwafundisha walimu wetu katika masuala ya TEHAMA.
우리 광주에서 가장 뛰어난 우리 선생님들로 구성이 됐고, 이 선생님들이 정보화 역량이 우리 킴비지 스쿨, 탄자니아의 교사들의 교수학습 역량을 강화시키는데 기초, 기본 역할을 해 주실 겁니다.
Na walimu hawa wataenda kutoa mafunzo mafupi kwa walimu wetu ili kuimarisha uwezo wa walimu wetu katika masuala ya TEHAMA.
더 나아가 별도로 또 우리 학생 봉사단이 왔습니다.
Jina naitwa Mwalimu Twidike Aaron Ntwima, ni kaimu afisa elimu sekondari la pili, ni afisa elimu kata wa kata hii ya Kimbiji. Kwa kweli tunashukuru sana kwa Korea Kusini kutupa hivi vifaa, na tunachoahidi vifaa hivi vitakuwa na tija katika kuwasaidia walimu na wanafunzi, kwa sababu pia vinarahisisha katika ufundishaji kuliko kitu kukuona kitu unakiona physical. Kama ni mfumo wa damu, basi utauona wenyewe unavyofanya kazi kupitia TEHAMA.
Kwa majina yangu naitwa Mwalimu Joyce Ndaona, mkuu wa shule sekondari Kimbiji. Binafsi na kwa niaba ya walimu tunafurahi sana, tunamshukuru kwanza Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tunawashukuru serikali ya Korea kupitia taasisi ya elimu. Sisi ni wanufaika wa mradi huu wa CLIC. Kwanza kabisa walimu walianza kupata mafunzo online, lakini bado kulikuwepo na walimu ambao walifadhiliwa kwenda Korea kwa ajili ya mafunzo ya ana kwa ana, lakini bado tukapokea vifaa. Vifaa hivi vimerahisisha sana ufundishaji. Walimu saizi wanafundisha kwa kutumia teknolojia, wanarekodi vipindi, wanafanya video editing na mambo mengine. Pia kuna wanafunzi ambao wanasoma ICT na wamekuwa wanufaika wa moja kwa moja. Kwa hiyo sisi kupokea hivi vifaa na mafunzo kwetu sisi imekuwa ni furaha kwa sababu ufundishaji umerahisishwa zaidi.
Kwa majina naitwa Asha Momba Bakari, ni mwanafunzi wa Kimbiji Secondary School Form 1 2023. Kiukweli nisiwe mwongo, kwa niaba ya binafsi mwenyewe na kwa wanafunzi wenzangu, hii program ya vifaa vya ICT imetusaidia sana. Pia imesaidia walimu. Kwa sababu gani? Kuna wanafunzi au walimu ambao wana allergy na chaki. Kwa hiyo kwa mfano hivi vifaa vya teknolojia vilivyokuja, walimu wanaingiza tu material kwenye kompyuta na tunakuwa tunasoma kupitia teknolojia zaidi kuliko kuumizana kwenye chaki. Alafu pia kwenye mitihani wamesaidia wanafunzi wengine pia kuimprove their marks. Kwa sababu gani? Ukisema kwa mfano wale wanafunzi wa Kristo ambao wanasoma masomo 9, ukijumlisha na ICS unaweza kukuta mengine amefeli, lakini ICS imemimprove, ameweza kunini kufaulu kwa ufaulu mzuri.
Gangana's Info Channel. Subscribe now.